Muraho Abanyarwanda, murakomeye cyane, murakomeye ng'amabuye. Murashaka mbavugire Ikiswahili, Ikinyankore au Ikiingereza? Ha? Kinshaka cyose. Ikiswahili murakizi? Ikinyankore mukimanya? Abakumanya Orunyankore bangahe? Hariho abatazi. Wacha niseme Kiswahili. Nyakubahwa President Kagame, Honorable Ministers, na mwese mwese Abanyarwanda, nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Sitaki kusema Kiingereza kwa sababu hii ni Afrika. Kama siweze kusema Kinyarwanda vizuri na nyinyi hamuelewi Kinyankore vizuri. Kinyarwanda nasikia kwa sababu ni lugha moja, isipokuwa msemo ni tofauti. Kwa mfano kama Rais Kagame anasema umuco, Umunyankore anasema omuchwe. Unaona yote ni sawa sawa. Muganda vile vile ni Muganda kwa Kinyankore, lakini maneno mengine inatofautishia kidogo. Rais Kagame, nimefurahi sana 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 kufika hapa kutembelea Rwanda kwa mwaliko wa Rais Kagame. Tena nimefurahi zaidi kufika hapa kwenye Muganda. Na njewe natanze Umuganda. Kama Rais Kagame alivyosema, nyinyi Wanyarwanda lazima mjue kwamba Umunyarwanda ntabwo ashobora kunsuzugura. Byose ndabyumva, ha? Byose ndabyumva. Wakati Rais Kagame anasema, alisema vizuri, kwa sababu alisema Umuganda si umuco w'Abanyarwanda bonka bonyine, ni umuco w'Abafrika bose. Hiyo nilisikia vizuri kabisa, na hii ni kweli. Lakini sasa jambo nataka kusifu Rais Kagame na RPF ni kwamba wamegeusha hii mila yetu ya zamani. Hii ni mila yetu ya zamani, ni muco wetu wa kera, ha? Ha? Ni muco wacu wa kera. Noneho Rais Kagame n'Abanyarwanda wamegeusha umuco wa kisasa. Hii ni muhimu sana.
Wameweza kufanya mcho ambao unaweza kusaidia kwenye majambere. Kwa sababu wakati mwingine tunapotea, tunasahau tabia zetu, tunakwenda kwenye tabia za wengine ambazo haziambatani vizuri na hali yetu. Kwa mfano, Uganda tumejenga haya mashule mengi sana kama mnavyojua. Wakati tuliingia kwa government tulikuwa na mnasema byumba. Wakati tunaingia kwenye government, wale nshuti zenu wa Uganda walikuwa na vyumba 28,000, 28,000 kwa nchi yote. Sasa tumefika kwenye vyumba 90,000 noneho. Lakini hivi vyote tumefanya kwa pesa. Pesa, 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 pesa. Contract. Hii wanasema tenda. Sasa tumetajirisha waizi wa huko kule Uganda wote. Wakati mwingine wanajenga vyumba sio vizuri ambavyo haviambatani na pesa ambazo tumewapa. Wakati mwingine, na kwa sababu tunatumia pesa nyingi, kwa hiyo tunasahau mambo mengine. Kwa hiyo hii muganda tumekuwa tunafanya, lakini sio kama hapa. Tumekuwa tunafanya zaidi na jeshi. Jeshi inakwenda inatoa muganda. Sasa jeshi kutoa muganda peke yake, abaturage bo barakoreki? Kwa hiyo hii ni wazo mzuri sana na litasaidia makadirio yetu. Makadirio mnajua? Embalirira. Muravuga iki mu Kinyarwanda? Budget. Ingengo y'imari. Hii hatua itasaidia ingengo y'imari. Nimekuwa napambana wale waizi wa Uganda. Unajua Uganda kuna waizi wengi sana. Sijui kama hapa kuna waizi kama wale wa Uganda. Nimekuwa napambana wale waizi wa Uganda kwa sababu ili wazo la Umuganda walikuwa wameharibu. Walikuwa wanawaambia waturage, leta pesa. Leta pesa. Pesa inakuwa muganda inakuwa pesa. Leta pesa. Kama ulete pesa, mtoto wako tutamfukuza kwenye shule. Sasa hapo kisomo cha watu wote, kwa sababu tulianza hii kisomo cha watu wote. Sasa kama mtoto unamfukuza kwa shule kwa sababu mzazi wake ameshindwa kuleta pesa, sasa kisomo cha watu wote kitakuwa namna gani? Kwa hiyo nilikataa. Hii yaleta pesa. Lakini hii yaleta muganda.